Kulikuwa na video ambayo ilikuwa hapo, kama itakuwa inakuja hapa bila shaka, na ni kwamba DR Congo wanapashapasha misuli, walikuwa wanafanya mazoezi yao tayari kwa michuano wa semifinali ya kwanza ya michuano ya kiputa cha AFCON, na watakuwa wanapiga dhidi ya ngani, watakuwa wanapiga dhidi ya Ivory Coast leo. Bila shaka video namba tulikuwa tunayo kuna pasha piga misuli imekataa, lakini itakuwa inakuja baadaye. Sasa kwenye ratiba leo michuano ipo vipi? Iko hivi, michuano ya leo ni kama unavyoona kwenye runinga yako, Nigeria dhidi ya South Africa, alafu Ivory Coast dhidi ya DR Congo. Nigeria dhidi ya South Africa itakuwa ni mwendo wa saa 2. Ian Kaitani utakuwa kazi, kwa hivyo basi utakosa michuano hii. Huenda ukaipata, manake utakuwa hapa. Ivory Coast dhidi ya DR Congo, mechi babu kubwa. Kumbuka kwamba Ivory Coast wamefuzu kibahati tu, chupu chupu tu, yani walipania tu, yani waliponea ile bahati ya mtende na kufika katika hatua hii, na kocha ambaye anakinoa klabu ama timu ya Ivory Coast ni former player ama mchezaji wa zamani. Hivyo basi ndivyo ilivyo. Lakini je, takwimu zikuwaje? Tuanze na takwimu ya mechi ambayo tunasubiria, mechi kati ya Nigeria na South Africa, Super Eagles dhidi ya Bafana Bafana. Takwimu zimekaaje? Timu zote mbili zimechuana mara 11 ama kukutana mara 11. Alafu Nigeria katika mara 11 wameshinda mara sita ama wameshinda South Africa mara sita. Mwaka 2018 waliandaa kipute cha kombe la dunia, hadi wa leo Afrika bado haijaandaa. Alafu Afrika Kusini wameshinda mara moja, wameshinda Super Eagles mara moja. Timu zote mbili zimetoka sare mara nne. Sasa wewe asante sana Alvo Graphics Carl bro, asante sana. So wewe weka pale ambapo unataka. Weka pale ambapo unataka. Ukiona wamechuana mara 11, so kunaonyesha kwamba hii leo itakuwa mara ya 12. Alafu Nigeria wameshinda mara sita kati ya ile ambao wamekutana. Afrika Kusini wameshinda mara moja na timu zote zimetoka sare mara nne. Sasa wewe ambaye ni mwekezaji, angalia vile ambavyo unavyoweka pesa yako isipotee kama wewe ni mwekezaji. Lakini katika michuano hii huwa kuna